Shika hii.
Wakina mama oye! Nani kama mama? Iringa mpya oye! Wazee oye! Mbona sisikii mungurumo? Wazee oye!
Oye.
Wadogo zangu oye!
Oye.
Kwanza niseme nisiseme?
Sema.
Iringa inazaliwa kuwa mpya kuanzia leo na mpaka maisha yetu. Hapi hawa waliokuja na mama zetu walikuwa hapa toka saa 4. Hawa ndio ndugu zako, wamekuamini kama alivyokuamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Na mimi nakwambia Hapi, bahati nzuri Salum namjua. Salum Hapi ni kijana mchapakazi, lakini Salum Hapi alikuwa hana wingi wa kumtupia ili aweze kufunga magoli.
Mtu
Sasa hivi tuna mtu anakaimu mwenyekiti, mimi namnong'oneza Mheshimiwa Rais ampe huyu Salum wa sasa awe mwenyekiti ili waweze kupigiana cross vizuri. Ampe Magufuli, kama unasikia, mpe Mneki awe mwenyekiti wa mkoa ili Salum kila akipiga anakunguta hapa, anatoa pasi, ndio mpira, mpira pasi.
Ndio.
Sasa wewe unataka na wanao tu wako. Nataka niseme nisiseme?
Sema.
Salim wakina mama hawa, Mheshimiwa Salum Hapi, wakina mama hawa na vijana hawa nakuamini sana. Na mimi nimefunga safari kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa DC, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mneki kwamba kama Hapi anakwenda pale Iringa, basi Iringa inaenda kubadilika. Milo mitatu inapatikana, maziwa lazima watoto wanazaliwa wawe na shepu. Sio mtoto anazaliwa kanyoka kama anaingia mgambo umjui. Lazima watoto wazaliwa wawe na nini?
Kuna sehemu nilipita mtoto na mateke kama mikono ya ndoo, anywe maziwa.
Haiwezekani. Kwa Salum Hapi Iringa mpya inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Usinitumie chui, mwana wako sikumwita, mwana wako sikumwita, alikuja mwenyewe. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wakina mama, si ndio hivyo? Sasa wote kama tunasema ndio hivyo, hem tuwapungie mkono wale wenzetu, tuwaambie kwa heri, Iringa mpya imezaliwa. Asiyepunga mkono mchawi huyo. Tena mwambie acha uchawi, utakufa na roho mbaya. Hapi ndio huyo. Asanteni sana.
Waswahili wanasema ukipungiwa na wewe punga. Asante sana.
Asante, watarudi baadaye. Iringa oye! Asante sana, tunawashukuru sana kwa burudani hiyo. Huyo ndio Mpoki. Wengine walikuwa wanafikiri mkubwa kama nyumba, kumbe ndevu tu ndo kubwa. Baada ya burudani hiyo, naomba sasa twende na zoezi la utambulisho, na naomba nimwite Mheshimiwa.